Almal. Allah subhanahu wa ta'ala alizisema hizi mali hizi, pesa kama hizi, akasema watuhibbuna almal, watuhibbuna almal, watuhibbuna almala hubban jamma. Allah anasema na watu wanapenda mali, mapenzi makubwa sana. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kila umma una fitna yake. Kanat fitnatu min bani Israil kanat fi nisa. Mtume anasema fitna ya wana wa Israeli ilikuwa ni katika wanawake, lakini Mtume akasema alfitnatu min ummati almal, fitna katika umati wangu itakuwa ni mali, mali, almal, almal, mali hizi kama hizi. Nasema alfulus, alfulus tughayyiru nufus, mali hizi zinabadilisha nafsi. Mtu unakutana, mlikuwa marafiki, mnakuwa maadui. Watu walikuwa wanapendana, wanakuwa maadui. Watu walikuwa wakisaidizana kupitia mali tu hizi, wengine mpaka wanafikia kuuana kwa sababu ya mali kama hizi. Sasa Waislamu tusiendekezi pesa. Pesa hivi ni vitu vya kupita. Utakufa utaziacha, ndugu yangu, utakufa utaziacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ya Allah subhanahu wa ta'ala aliziashiria hizi mali, na Mwenyezi Mungu tena akasema tena kuhusiana na hizi mali akasema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali hizi. Sasa kwa ndugu zangu ni katika iman, wallahi tujirekebishe na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hizi mali, isiwe ni sababu ya hizi mali kutuingiza katika moto wa Jahannam. Leo mtu unakutana hapa hapa tu hivi, kuna wengine wataanza uadui na mimi, unakaona uadui unaanza eti kanajionesha. Si ndio hivyo ndugu zangu? Sasa hizi hapa nimepewa, sasa wewe unakasirikia nini? Yaani mtu kupitia mali zangu wewe unanikasirikia. Sasa unanikasirikia nini? Si umwombe Mwenyezi Mungu tu. Eti unasikia masikizi kanajionesha. Naam, nyewe wewe sema ukimwona mtu yuko na mali, muombe dua, Mwenyezi Mungu ambarikie katika mali zake ambazo yuko nazo. Eti anashika dola, dola kwani ni nini? Ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lakini kupitia hizi mali isiwe ni sababu ya wewe kuwa na fitna.